Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam wa akramahu ala min jami'i khalqihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bi rububiyyatihi wa irghama man jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qurrata ayunina sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala khairul muallimin min al-bashar والسيد المؤدبين وسيد المربين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا من عبادك الصالحين مخلصين مخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي مذنبة بتقوى الله عز وجل. اتقوا الإله العالمين فإنها عز وحرز في الدنيا والمرجع، فيها غنى دارين فاستمسكوا بها والزم تنالوا ما تشتهي وتدعي. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nashahidilia hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nashahidilia pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kipenzi wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziteremushe rehma na amani zake kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia kwa watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na waumini wote wanaofuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, najihusia na kuwahusia tumuche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika mwenye kumucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa anamtukuza duniani, Mwenyezi Mungu huwa anamtukuza na kesho siku ya akhira, siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu huwa anamupa maisha bora duniani, Mwenyezi Mungu anamwandalia malipo makubwa, malipo yaliyokuwa ya juu siku ya mwisho. Aya ya kwanza aliyoteremsha tulikuwa tukisherehesha wiki iliyopita, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Nazalat hadhihi al-ayatu, hadhihi al-kalimatu al-azima, ilishuka hii aya kubwa tukufu pindi watu umma walikuwa wakipuuzilia, wakiogopa elimu. Pindi watu wakiogopa elimu kama zama zetu tunavyoishi. Ni jambo la ajabu mtu kusema zama zetu tunaogopa elimu. Naam, tunaogopa elimu. Sasa Mwenyezi Mungu katuteremshia Iqra, iwe ni mfumo wa kuonesha hii, tukitumia hiyo Iqra ni silaha kubwa zaidi ya silaha zote. Tunaogopa elimu kivipi? Tunaogopa elimu kwa kuwa leo hapa miongoni mwetu katika saikolojia, katika morale zetu sisi wote tunajua kama kivyo vyote tutasoma hatutafikia wazungu. Ni kuogopa si kuogopa, ilikuwa ni hivyo. Iliposhuka Iqra ilikuwa ni watu walikuwa na hiyo hivyo hivyo mnavyofikiria, hivyo hivyo tunavyofikiria. Hakuna mtu atakataa, hakuna mtu atanie. Kila mtu anajua sisi hatuwezi tukafikia wazungu, hakuna mtu atanie. Na Iqra ilipoteremuka ilikuja wakati watu kana yastakhifuna alilm, watu walikuwa wakiogopa elimu. Wakanu yuadhimuna as-sayf, watu walikuwa wakitukuza mavitu materiele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuteremusha Iqra, manake soma. Hii soma ni inakusanisha nini? Soma, Iqra inakusanisha alilmu, kitaba wa qiraa, inakusanisha elimu, kuandika na kusoma. Mwenyezi Mungu hafanye jambo sudfa, Mwenyezi Mungu hafanye jambo par coincidence, manake ilitokea tu Mwenyezi Mungu akasema soma. La, Mwenyezi Mungu anafanya kila kitu na sababu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka nini?
Alitaka kabla sisi tuje kumsujudia, kabla sisi tuje kumsujudia kwa mili zetu, viwiliwili wetu, viungo ya mwili yetu, tusujudu kwa akili kwanza. Ianze akili kusujudu kabla mwili haijasujudu. Ni hikma ile kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa ikra. Hakutaka tukuje tu shaklia, tukuje tu hapa maparans. Munafiki anaweza kaingia hapa tafufila, utamjua. Hakuna alama huyu ni muumini na huyu ni munafiki. Munafiki anaweza kuwa na swali na sisi hapa, kumbe ni infiltre, infiltre iko ndani yetu, munafiki. Sawa. Lakini Mwenyezi Mungu alitaka hiyo ikra tuanze kwanza nini? Tuanze kusujudu kwa akili zetu kabla tujasujudu kwa mwili. Wakati Uislamu inakuja, uchumi ama ekonomi ilikuwa mikono mwa Yahudi. Usome mambo iliyopita katika hadhir, katika hii preza yako ndio utapata picha ya mambo ilikuwa pase. Uchumi ilikuwa mikono ya Mayahudi wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashuka Madina. Watu wa Madina wenyewe Aus wal Khazraj walikuwa hawamiliki chochote. Wakitaka deni kwa Myahudi, wakitaka kununua kitu kwa Myahudi, wakitaka kila kitu kwa Myahudi. Leo iko ama hakuna? Unajua wakati wewe bado unamtegemea mtu, unamtegemea mtu, unamtegemea kiumbe, unamtegemea kiumbe, unakuwa esclave wake. Baadhi ya nchi hazifike kidogo, hata mwatia hazifike, zina reconnaître kama Israeli ni pays. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu. Uislamu ni rahma. Uislamu haikuja kuua mtu. Uislamu haikuja kunyanyasa mtu. Uislamu inaangalia kwenye maslaha. Usiue mtu mwenye haiko adui yako, hakukuja hakukunyoshia silaha, utamuua vipi? Haina haram. Haramu katika Uislamu. Wale walishika wote mateka, ilikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauliza kila mmoja, wewe una fakulté gani? Mimi na medicine. Anakamata vijana 10 ya Ansar, anawaambia wewe ukipataka liberte yako uwafundishe hawa tib, wafundishe medicine. Wakishaelewa medicine uko libre, uko libre, rudi hawamlazimishi hata kuingia Uislamu. Ilikuwa kila fakulte Mtume anatumia hiyo mfumo. Kwa muda mfupi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikakuwa wale wa Madina Aus wal Khazraj wanakuwa na matabibu. Inakuwa sasa kigonjwa wakienda kutafuta dawa hawaende kwa Yahudi, inakuwa miongoni mwao walishapata madaktari, miongoni mwao wanapata watu wa komersa. Yani mafakulte zote Mtume akazikontrole. Uchumi ya Uislamu ikapanda, uchumi ya adui Myahudi ikaporomoka, na ndio ikakuja kuanguka kwao. Ni mfumo ya ikra, ni mfumo ya ikra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia. Zama zetu tunavyoishi na katika manchi zetu tunakuta kidogo, kitu kidogo na kubwa tunategemea nje, tunategemea huyo huyo adui. Inatakikana tutumie neno ikra, kusoma, tuinue mustawa, tuinue niveau ya education. Ni njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha, kaanzisha mwenyewe. Inakuja wanachuoni, mtawasikia wanachuoni wanakuja, wale wanachuoni wote hawakuachanisha baina Qur'ani na elimu za kidunia. Jua najua elimu zote za kidunia asili yake ni Qur'ani. Na pindi wewe Muislamu unatuma watoto wanasoma university, unawatuma mpaka manchi za nje wanasoma university, wenye kuathirika zaidi wewe hukumpatia mafunzo ya dini. Angipata mafunzo ya dini, kitabu yake Qur'ani anajua na kuhifadhi, anaheshimu swala zake, sala iko ndani ya moyo wake. Hata kafika Ulaya kusoma, si kusoma Ulaya si haram, sio haram. Kusoma nchi za kigeni sio haram. Kusoma katika ma university za ndugu zetu si haram. Ni kutafuta elimu, kutafuta elimu. Lakini wewe mwanako unampeleka aende kusoma hizo elimu, nini ulimpatia misingi kuhusu dini yake, kuhusu yeye atakaporudi, wewe mzazi wake akupatie thamani, kuhusu atasaidia Uislamu yake ndani ya community yake, kuhusu atasaidia Uislamu wake ndani ya mji wake, ndani ya nchi yake. Kwa kuwa Uislamu peke yake, Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio zinamrudisha mtu. Hii elimu ziko hizo mbili. Elimu yenye mtu anaenda nayo sambamba na dini yake, njo tapata kama mfano ya ndugu yetu Idrissa Gana Gueye, media zote zinamzungumzia Senegale. Njo nilioeleza elimu zote ni za Mwenyezi Mungu, kwani yeye ni hafidhul Qur'ani na anaswalisha na anasimama mimbari, hasimame mimbari, lakini malezi alilelewa nayo, Ulaya ama France kwa naishi haimubadilishe kitu chochote. Ana mabadi, ana nini? Ana fondation. Ana fondation, alilelewa na wazazi. Anaenda huko fakulte yake, profession yake, footballer. Huyu kijana Uislamu wake ni ina valeur zaidi ya kila kitu. Wewe mtoto wako unampeleka university, swala ya swala hajachukuliwa na valeur. Kisha unampeleka aende kusoma nje, kwenye huria, kwenye liberté, kila kitu iko. Unampeleka asome kule. Unamtakia wewe baba, kulukum rai wa kulukum mas'ula ni raiyati. Nyinyi wote ni wa responsable. Usijitoe, alishakuwa mkubwa shauri yake. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu, sio hivyo. Ulimulea vipi mtoto wako? Ulimleaje? Huyu Idris Gana, Senegalese footballer. Anacheza timu gani? Paris Saint-Germain, nyinyi wote mnajua. Lakini milioni za maeuro anapata hazimshitue chochote kwa mabadi, kwa valeur ya dini yake. Eske walimlazimisha kule nguruwe akufuru aritadi? La, hawajamlazimisha kufuru aritadi, hawajamlazimisha. Mambo madogo tu yenye sisi, mimi na wewe, tukarudi manyumbani kwetu, huenda tuko nazo manyumbani. Malogo hizi za LGBT sijue maana yake, njo kwa ufupi yake, baada ya kuzungumza maana yake kwa urefu, lesbian sijue gay, bisexuel sijue ka transgender, sio ni hivyo. Kwa ufupi yake, khulasa yake ni nini? Qaumu Lut. Qaumu Lut. Logo yake ni nini? Ni couleur ya arc-en-ciel. Couleur ya nini? Ya arc-en-ciel. Wewe karudi nyumbani kwako utakuta iko ndani ya nyumba yako, biilmin au bighairi ilmin, kwa elimu ama bila elimu. Huenda mwanamke yake alinunua ka kitu, hata telefone tu hizi pochette ni ile malogo, utakuta manguo zingine kale kalogo na kata pembeni, mpaka ikaenda plus loin, mpaka inakuwa kwa watoto masomo. Watoto masomo unakuta mcontrole kila kitu, hamutakosa hata kitu moja ndani ya nyumba. Maana yake nini? Una soutenir mambo ya kaumu Lut. Yeye kijana ilikuja wapi? Angalia, ni mambo ya sisi katukujia mimi na wewe, tutaona ni mambo madogo. Si wanaandika, ni ile numero tu inaandikwa, inachorwa tu na ile couleur arc-en-ciel. Juu ya ile logo akakataa kwenda kucheza, akakataa kuvaa. Leo dunia nzima, media zote sans exception wanamzungumzia kijana. Logo tu alikataa kwenda kusema nini? Dini yake. Juani alilelewa ndani ya nyumba, anakuta ndani kuna mabadi. Anajua kama dunia ndio tunatafuta dunia, maisha tunatafuta, lakini dini yangu hakuna kitu. Dini yangu ni kitu element sacré, hakuna kitu inaweza kaizidia. Leo media zote na inaweza kumpelekea hata wamusanctionne. Mambo madogo tu wanazungumzia mambo yake. Hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu walipoenda wakiadhimisha mambo madogo, tusisubiri swala ndio tutie kubwa au swala ndio kubwa, zakati ndio kubwa. Hapana, mambo madogo. Mlisikia kisa yule mwanamke aliingia, Mtume anakonfirme yuko peponi, kumnyisha tena umbwa, anamnyisha umbwa maji, Mtume anasema yuko peponi. Ikra ilipokuja, Waislamu wakahukumu dunia nzima, wakahukumu, wakatawala dunia nzima, ekonomi yote ikakuwa chini ya Uislamu. Ilikuwa Uislamu hawana lazima kwenda kununua mazao chakula nje, wao wenyewe walishakuwa na waagronome, walishakuwa na waengineer wa kubuni mavitu yao, hakuna kwenda kununulia nje, wenyewe wanajifanyia kila kitu localement. Huyu kijana mwenye anatoka huyu Idrissa, Senegal haina richesse hata 1% ya RDC, haina richesse, lakini kule wanatumikia hizi ikra. Ukauliza wa Senegalais, la plupart wa Senegalais ni wafanya biashara, hawategemei richesse yote. Kwanza nusu ya nchi yao nafikiri ni desert nayo, hawategemei uchumi. Ndugu yetu Sheikh Thabit alikuwa kule, anaweza kupatia ushahidi kubwa. Ni hawana uchumi yoyote, lakini ujiulize aeroport poro nzuri ya Afrika leo Senegal. Ulize aeroport nzuri yenye na mavole direct kwenda Etats-Unis ilianza ni Senegal. Ulize aeroport nzuri duniani Senegal. Kwa nini? Akili. Watu kama huyu Idrissa anazaa mtoto vile vile Idrissa, anazaa hivyo hivyo mtoto Idrissa, na wanasaidia nchi yao, ni nchi inaendelea. Kwani ile nchi hawana Wakristo? Wanao Wakristo, wana ahlu kitabu wako, lakini wale Waislamu inakuwa ni sababu ya kuchangia maendeleo katika jamii. Anasema mshairi Ahmad Shoki, anasema Ahmad Shoki anasema Innal insana yahya bil ilmi wa yamutu bijahli, hakika utukufu wa mwanadamu ni akiwa na connaissance. Wewe kama elimu huna, jua kama anakurudisha upande wa pili. Anasema innal insana yahya bil ilmi wa yamutu bil jahli, anasema mwanadamu kwa uhai wake ni kuwa na connaissance, na itakapokuwa hana connaissance manake mumukonsidere kama nini? Hayuko, manake hana existence ya uhai. Akasema waljahilu, akaendelea akasema waljahilu ajsamuhum qabla alkuburu kuburu. Akasema na wale wenye hawana connaissance kabla hawajaenda hata kuzikwa walishakazikwa kitambo sana, zamani sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allah yarfa'u alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ile darajat, Ibn Mas'ud katika tafsiri yake anasema Mwenyezi Mungu kwa hii aya alitaka kutufahamisha, kuwasifu wanachuoni, kuwasifu wenye kuwa na elimu, muwapatie nafasi yao katika societe. Katika ihsayat, katika sondage inasemekana 70% ya vijana hawamalizake masomo. Asilimia ya vijana 70 hawamalizake masomo. Kwa sababu okay, sababu ziko nyingi, lakini hawamalizake. Maswahaba wakawalea bakalea mageneration kwa hiyo mfumo, tukapata miongoni mwao wakina Ibn Sina, Abu Ali Ibn Sina. Huyu mwanachuoni yeye ni physicien, philosophe, astronome. Ni yeye wa kwanza kabuni kapendekeza leo kama tunasoma fizia, manake fizike leo, yeye ndio kapendekeza elimu ya fizia, yani ya fiziki tunasoma, na bado fiziki peke yake mpaka na kimia, ndio shimi. Mwende msome biografia yake, ni hafidhul Quran, mwanachuoni katika madhhabi ya Shafi. Angalia, lakini leo mfumo wa dunia nzima science physique zote Ibn Sina, mwanachuoni Muislamu, na ni wengi. Kuna Ibn Nafis, Ibn Nafis mwanachuoni naye vile vile physicien, philosophe. Huyu naye kabuni yeye wa kwanza kugundua nini circulation ya damu kwa mwili wa mwanadamu. Ilikuwa haijulikane jinsi damu inazunguka katika mwili wa mwanadamu kuanzia kichwani mpaka kwa miguu. Ibn Nafis Muislamu, au wote ni Waislamu na ni wengi. Kuna akina Muhammad al-Idrisi, alikuwa ni geographe, na cartographe wa kwanza kubuni kharitatul alamia, kubuni nini hii nani carte ya dunia, monde carte ya dunia ilikuwa haijulikani dunia iko vipi, maji iko vipi. Wa kwanza ni huyu Muhammad bin Idris, na ni wengi, list iko hapa. Kwenye medicine mnamkuta Ibn Abbas, swahaba, mtoto ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaacha vitabu karibu 2000 kuhusu tib, medicine ya medicine. Mfumo wa Islam, mfumo inasema wale watajiri kubwa tuchukue tax kwa na ile tax nini? Njoo zakati. Njoo zakati ndugu zangu Waislamu. Mchukue ile zakati. Khudhu min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim. Maana yake chukua sadaka kwa wale matajiri wao, wagawie wale maskini wao. Kwa sababu gani? Likaila yakuna dulatan baina aghnia minkum. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa ile utajiri isibaki tu inazunguka wapi? Mikono mwa watajiri. La, mkichukua kwa matajiri unagawia na hao wenye hawana utajiri, nao wanajiretrouver, nao wanapata njia kujiongoza. Na njogisi wakakuja watu wakaambia, hamchukue taxi, bora tunachukua taxi miaka zote kuanzia ma generation zote. La, unafanya biashara gani? Unatumikia watoto zako, unawasomesha watoto kwa hii mambo madogo. Taxi gani tutakuchukua hapa? Lete tafaidika nini na taxi yako? Taxi inachukuliwa ni wale watu wenye mustathmirin, wale watu wana uchumi, wana pesa nyingi, inachukuliwa kwa zakati, inagawiwa mundani, watu wakaingia katika dini ya Uislamu afwajan, makundi kwa makundi. Ndugu zangu Waislamu, tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturudishe kwa yale yote tunayapoteza katika umma ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alama Allah amarakum bil amri.